Huku ulimwengu mzima ukiadhimisha siku ya kupinga swala zima la ukeketaji, tendo hili lingali linaendelea katika kaunti ya Bungoma, hasa zaidi katika eneo la Mlima Elgon, japo kwa siri, kama anavyotupa kina cha taarifa hiyo mwanahabari wetu Sam Oyondi.
He's known.
Akizungumza na kituo hiki, Rosemary Cheptai anayeongoza vita dhidi ya ukeketaji katika kaunti ndogo ya Cheptais amesema kuwa visa hivyo vingali vinafanyika kwa siri licha ya kuona baadhi ya wakeketaji wakikamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Tohara huwa inafanyika na huwa inafanyika kwa siri ambaye sio wazi kama wakati tohara ilikuwa ikifanyika. Na unajua hii imekuja kutistua sana kama wamama ambayo tunapigania hiyo tohara kuisha, kuona kwamba hiyo kitu inafanyika kwa siri. Na tunapoendelea kuwauliza huwa hawatuambii. Mnamo 2010 kuna wakeketaji walishikwa pamoja na familia ya msichana ambaye alikuwa amekeketwa, wakaenda wakafunguliwa mashtaka, wakashtakiwa, wakakatiwa, wakafungwa. Baada ya hapo stili tunaona pato inafanya nini, inaendelea.
Ameongeza kuwa visa hivi vilikuwa vinafanyika hapo awali kwa watoto wadogo, lakini sasa watu wazima ambao pia wamesoma wanapashwa tohara kutokana na ushawishi wa vijana wa umri mmoja.
Wakati huo walikuwa wanapashwa tohara wakiwa na age from 12 years and above. So na inakujia msisimuko wa age group. So wakati mwingi tunaweza kuwa kwa village na unaona age group hao wana practice, na we roho inakuja unaanza kuungana nao. Na wakati tuliingilia kuwaelimisha ikasimama. So ile tunashtuka saa hii tunapata mtu hata ako above 18 amemaliza shule, ni msomi, unastukia wanasema amepashwa tohara. So hiyo ndio imeanza kutusumbua. Kwa mimi kuna beliefs. Kuna beliefs pengine kwa hawa elderly women ambaye nimekuelezea, anaweza sema usipopasha tohara utakaa hivi, utakuwa mwanamke wa aina hii, watakuwa wanakudharau, hutajua kuchunga nyumba yako. Sasa hiyo beliefs ndio mara nyingi huwa inachangia.
Aidha, amekashifu daktari mmoja aliyewasilisha kesi kwenye mahakama moja kuhalalisha ukeketaji, akisema itaangamiza juhudi za vita vilivyopigwa dhidi ya visa hivyo.
Na hivi karibuni tuliona kwa media kwamba kuna mtu daktari amejitokeza ambaye ni lawyer anataka wahalalishe. Sasa hiyo ndio iko inatusumbua akili. Kwa nini hii kitu wakati tumeng'ang'ana nayo inaisha, mwishowe unaona inachipuka tena. Inaisha, mwishowe unaona inachipuka tena. Kama wanaopigania hiyo haki, tumeona pengine kuna kitu ambaye hatuja address ambaye inasababisha hii tukimaliza tena inachipuka.
Amehoji kuwa kuhusishwa kwa wazee, watoto na washikadau tofauti ndio tu itamaliza visa hivyo katika eneo hili.
So kwa wakati huu inataka sasa tuanze tena uhamasisho, na uhamasisho hii tutakuja kwa njia tofauti. Pengine tuende kwa hawa wazee, elders, wamama watuelezee, alafu tukuje kwa watoto vijana. Kwa sababu unapata msichana amesoma, amemaliza form 4 ama university na anarudi tena anataka kupaswa tohara. Hatujajua ni kiini gani ambayo inasababisha huo msisimuko unapotea kwa 4 to 5 years, alafu mwishowe inachipuka.
Nikiripotia West TV kutoka Bungoma, mimi ni Samuel Oyondi.